Come before you today asking for your forgiveness of sins, the sins we have committed knowingly and unknowingly. Utuhurumie na utusikie Baba. Baba, tuomba tunaposhughulika katika bunge letu, kuwa nasi na utupe mawazo na maneno ambayo tunaweza zungumza, na utupe hekima ya kuweza kuelewa mambo ambayo tunayoongea. Kwa jina la Bwana tuomba na tunasema shukrani.
Nazidi kuwakaribisha kila mmoja jamani, sauti unayosikia ni wana Kifagio. Ikiwa labda unajiuliza bunge ni nini? Bunge ni nini? Wewe ni mwananchi wa hapa Uthiru, wewe ni kijana wa hapa Uthiru. Inakuwa vizuri tuweze kusemezana, inakuwa vizuri tuweze kuongea ana kwa ana kwa yale masuala ambayo tunayapitia hapa Uthiru. Kila mmoja anakaribishwa, usisikie ni kama labda umeachwa nyuma, lakini masuala yale ambayo tunaenda kuongea ni masuala yako wewe mami. Mambo mami, mbona unasimama mbali? Karibu, tunataka kina mama. Unajua mama ndio nyumba, alafu upatie kina mami VIP. Unajua kina mama ndio nyumba, mami ndio nyumba. Karibu sana mama, welcome.
Asante sana, asante sana MC Choko kwa kunikaribisha, na kwa vile ajui majina yangu, yes, nafikiri ndio maana akanipatia nafasi niweze kusema majina zangu. Majina yangu ni mimi wanaitanga Mwaniki na ni mimi wanaitanga Kifagio. Pahali hapa ni pahali mzuri, kumebarikiwa na ni pahali kwa kukutana vijana huyu na yule mwingine, kijana, msichana, mama, mzee, ndio tuweze kujadiliana mambo kadha wa kadha zile zinaendelea mitaani. Mara mingi unasikianga kuna pesa zinaachiliwa zitakuja kusaidia wananchi, lakini unajiuliza dakika ya mwisho, pesa ziliachiliwa lini na pesa zilienda aje? Sababu wewe mwenyewe haujawahi patana na mtu akakwambia sasa pesa zinapatianwa pale, na zile agenda zinatakikana ndio pewe pesa inapatikana, agenda ina hii inafaa kupelekwa pale. Tukaona ni mzuri tukutane wewe na yule mwingine tuongelee mambo ya mtaa, ndio wewe kama uko na crew ya vile kunaendanga unasema mbele ya yule mwingine akisikia, huenda akakuwa na yeye hako na idea imekamilika kuendea zile pesa, lakini yeye hajajua au ako na idea. Basi wewe ukisema aisikie, utaweza kusaidia yeye sana. Kuna 1 2 3, kuna mtu hayuko job na wewe nao umesikia kuna job iko mahali fulani. Hii nafasi ni mzuri sana pia ya kusema, ndio mwenzako ajue mimi nilikuwa nimekaa bila kazi, lakini kutoka sasa nimejua kazi inapatikana pahali fulani. Na ni mzuri pia mtu akisema mimi job yangu ni job ya aina hii, wakati umetuambia job yako ni ya plumber, hapo ndipo utapata nafasi ya kujua mtu fulani anafanyanga kazi ya plumber. Kwa hivi usikaange tu ukisema fulani anakaanga pale lakini sijui anatengeanga nini. Ni mzuri ukisikia kazi ya plumber ustukie tu umekimbilia kwake na umemwambia kuna kazi iko pale inakuhusu. Hiyo ndio maana ya vijana kuwa tukikutana Sunday kwa Sunday pahali hapa, ndio tusemezane vile maendeleo yetu inakuja na yenye inapungua pia, tuko hapa kuzungumza.
Tupatie makofi yake hapa chini bana, tuko kwa hapa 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 hapa. Hapa tu kidogo tu, si ndio? Inakuwa iko fiti tena sana jamani, na kuzidi kukaribisha kujuza kwamba bunge ni bunge letu la hapa mtaani na kuweza kuchanuana sisi kama vijana tunaenda wapi? Sisi kama kina mami.
Mimi ni mzee kabisa hapa. I was here in 1996. Vile nimekaa Uthiru hapa for all this long, I'm a mechanical engineer and I believe Mwaniki vile amekuja hapa amesaidia vijana wengi na anajua hapa. So what I'm saying before is this, as well as you see somebody amekwambia kuna kakitu mahali, kimbilia, lakini sio kwenda kuiba. On this sense I'm saying, mimi sielewi Kiswahili sana, but I'm saying on this kind, we want to work together as a team. Na inaitwa Team Kifagio. Hiyo timu Kifagio inafagia uchafu, inatoa umaskini. Kifagio inafanya nini? Inafagia uchafu, inatoa umaskini, inafanya kila kitu. Hata wizi inatoa. Everything, and that's what you normally do. So I'm wishing you every good and luck on this. If there is something you want to speak, another thing. Hiyo mnasema Hustler Fund. Hustler Fund We have some conditions which is there. On these conditions, we understand sio kitu unapewa free. On 1st December, you want to see you are compliant. You have NSSF, you have what you call pay as you earn, you have NHIF and everything. When you are compliant, even your account, you withdraw as you withdraw, that's when you can be given that. And then you must refund back on that account. It's not something you are going to be given free. This is not something unaenda kupewa ati ubebe ukule. Kama ile Kibaki alileta akasema, I've waived all everything. Vijana walipewa pesa milioni 5 wakakula wakaenda na hawakulipa. But on this sense, let's work together on this. If Kifagio has come here as bunge ya wananchi, we are also working together on this kind of scenario. We want to do, tuone what is it necessary that we can do and make sure. Mimi ni mzee, mimi hakuna kazi, mimi nimezeeka, I am not going to get a job. I'm beyond the age. So what I'm saying, we want to uplift these young people to go together as a supporting team to help Kifagio to work together so that as well as we're moving, vijana wapate kazi. Wakipata kazi, I'll be proud of them. Wakinipata hapo wananiambia mzee, tukupatie lift ama mzee kula lunch, I will be happy because we have done work together and that's what we want to do.
Tukiongelea mambo ya vijana, kitu muhimu ni wizi. Wizi haikuji kwa njia rahisi, inakuja kwa njia ya ukosefu wa kazi. Kwa hivyo kama vijana sisi tujitolee, tujitolee. Wewe amka asubuhi, omba God wako, omba God wako, nielekeze, uende mjei, uende ufanye ile hustle utafanya. At the end of the day, osha choo, hiyo pesa imejiandika.
Mi sio chokos, mimi ni kazi tunafanyanga, lakini wanatuitanga chokos, lakini sisi sio machokos. Tunaombaga Mungu, Mungu anatubarikigi, tuna hustle, tunaenda angalia Mwaneki, Mwaneki anatubariki na Mwaneki anatupeaga job, naye Mwenyezi Mungu abariki Mwaneki. Popote ulipo Mwaneki, Mungu akubariki.
Ukiwa umetulia hapo tu mahali umetulia, jiulize, Mwaniki ametuleta pamoja hapa, si ndio? Yeye ako na this initiative, si ndio? But wewe pia as individual unafanya nini kwa jamii pale kwa mtaani? Unajua yeye anafanya kitu kwa jamii, but pia sisi kama vijana ni nini tunafanya personal pale kwa jamii kuweza kugeuza jamii yetu? Tumekaa pale mtaani zima vijana tunapiga debe, hatujui nini tunaongea, tunaongea kuhusu vitu zingine hazitusaidii kama vijana. Umeget? Wamadhe wana take opportunity, wakisikia any opportunity, mothers trust me, wamama wanaendaga mbio, lakini vijana na wazae wataanza kusemaje? Ah, zile ganji za wamadhe, cheki vile wamadhe wamejaa, unajua, na wamama watachukua that opportunity and watatake that money, but sisi mayouth tutakuwaga tu pale stories za Mbogi Genje mpaka when life ina move. Leo uko 20, kesho uko 25, kesho kutwa uko 30, 40, you are moving and growing old, si ndio?
Ni mzuri watu wakiwa area, ni mzuri kukaa wakisemesana. Tunaweza kuwa vile tuko area hii hivi, kuna mmoja wetu anafinyilika sana, anataka yani anafinyilika sana mpaka anashindwa, aka kashughuli 1 2 3 kananifinyilia, ningepata mtu wa kuambia ingekuwa rahisi kidogo. Sasa imekuwa mimi sina mama huku, mimi sina baba huku, maisha yangu ni mimi mwenyewe, alafu hakuna mtu wangu wa karibu naweza ambia. Kwa hivi kitu kama hii ni better tukiwa tunakutana hapa, sababu tukikutana tumekutana na ule Morio na ule mwingine, tunaongea tunajuana, unanielewa? Na mtu anasema hata kijiji ya kwao. Kwa nini? Nimejionea watu wengine hapa, ikiwa tumefika wakati wa kutaka kuenda kwao, mzee, ukijaribu kutafuta huyu mtu ni wa wapi, hauwezi ukaelewa, juu alikuja kutafuta hapa Nairobi kivyake, unaona. Lakini marafiki hata wao hawajui. Nasema huyo mtu ni kesi angekuwa anakuja kwa bunge, tunasemezana, tunaongea, si tungekuwa tumejuana zaidi, hatungestruggle sana kuenda Vihiga, hatungestruggle sana Kuenda hapa karibu tu. Unaona? Unaweza kuwa na kitu 1 2 3, njia ya kuonyesha vile mwingine anaweza saidika akiwa mbali atafute kazi. Ukisema hapa direct ataiona kwa TV ama kwa YouTube. Imagine utakuwa mmoja wa kujenga Kenya. Lakini wakati umenyamaza nayo haitakuwa inasaidia. Na nafikiri ni Mkenya alisema kenye kiko ndani ya roho hakijawahi succeed. Si ni ukweli? Ni mzuri kusema kazi yangu nafanyanga hii, ndio tunajua tukipata fulani na kuna kazi iko hapa direct fulani anafanyanga hii kazi. Kwa hivi nikikutana na yeye tunamwambia nimesikia kazi yako imetajwa mahali, ama namna gani bwana? Nimesikia kazi yako imetajwa mahali. Direct huyo mtu anakuwa wa kusaidika. Mshaijiuliza after pesa ukuja masinani inasaidianga nani? Inasaidianga nani? Wewe kuna rafiki yako ushaisikia ati amepewa kamradi na serikali sasa ameinuka. Hiyo tunasikianga kwa TV ikitangazwa inaenda masinani, inasaidianga nani? Hiyo ndiyo maswali tunafaa kuwa tukijiuliza. Kama sisi tuko hapa tukiwa tumeungana, tukiwa mmoja, wawili, watatu, wanne, mbona hakuna hata mmoja wetu ako na kuruu ati mkitaka hii pesa mtaenda hapa na mtazipata? Kumaanisha ile pesa inakuanga ya jina, lakini pesa yenyewe ifiki masinani.
Because naona tunapata pia wageni kutoka mahali pengine. Ningeomba, tumeanza bunge hapa, ningeomba pia tukuwe na bunge mahali kama 87, tunafanya kitu inaitwa exchange program, si ndio? Wasee wa Uthiru tunaweza enda huko ama wao wakuje huku tuweze ku exchange the program, tujue Uthiru tukienda pale vijana wa Uthiru wanafanya nini, unajua? So tukirudi home tutakuwa tunajua ni aje, Uthiru wako mbele, unajua? So lazima tu keep pace kuweza kuwafikia, si ndio? Sisi kama vijana lazima tujipange, tunachora mikakati zetu. Kama ili tuambia kuna kazi, si ndio? Tutakaa tena miaka 5 ikiwa hiyo ni kaa chorus na hakuna kijana ameajiriwa wera. Unajua? It's not about sisi kama vijana tupate wera na serikali. Sisi wenyewe tukishikana hivi, sisi wenyewe kwa wenyewe, sisi wenyewe tunaweza jiandika kazi, ama si ndio? Tunaweza ama tuwezi? Sisi kama vijana tunaweza ama tuwezi? So it's a higher time sisi kama vijana turauke, tushikane. Hawa waheshimiwa wetu si waheshimiwa wa ofisi, wanafaa kuja hapa watuongeleshe kama vijana, au sio? Ile time walikuwa wanafanya campaign walikuwa na come. So it is their responsibility kuja kusikia maoni ya mwananchi. Sisi hatuwezi enda kule bunge parliament yao, but tuko na parliament yetu ya vijana, na wakikuja hapa tunawaambia the reality and the fact. Haina story. Sisi tunataka kujisaidia kama vijana, tunataka kumove kama vijana, tunataka tujue tunaenda wapi na tunaweza, si ndio? Hashtag tunaweza, tuwezi.
Saa ingine wewe umekuja huku kama plumber, umefika ukiwa mgeni. Lakini after kufika ukiwa mgeni, saa ingine huenda rafiki yako akakuwa ndiye alikuwa amekwambia kuja Uthiru kazi ni mingi. After kufika Uthiru umekosana na yule rafiki yako, hauna fare ya kurudi kwenye ulikuwa umetoka. Unaona, huenda ukakuwa ulikuwa umetoka Meru ama Mombasani ama Uganda, lakini umekosana na yule rafiki yako alikuwa amekuita next, hautaki kuenda juu hata kwenye ulikuwa umetoka, si ati ulikuwa umetoka sababu ni venye kuko kuzuri. Kwa hivyo wewe una nia ya kurudi kule ulikuwa umefanya nini, umetoka, lakini uko na nia ya kujua randa ya huku kazi itakuwa ikipatikana wapi. Unaona, hapo ndipo bunge inakujia. Unakuta mzee hana kitambulisho, lakini yeye wakati alipoteza kitambulisho, aidha alienda pale akaambiwa, wewe hata hatujui tutakuita nani, hatujui wewe ni Al-Shabaab ama hatukujui wewe, my friend, hatukuamini. Ni mzuri tukiwa kimoja tutaweza kusaidia wewe, na tuseme tulianzia ukuona hii siku tunafanya kazi hii na wewe. Kwa hivi ni mzuri hata wewe upate kitambulisho kama nini. Alafu wakati unakuta saa nyingine unaambiwa kitambulisho huwezi pata, unastukia yani, mbona nisipate? Mimi ni Mkenya, nilikuwa nayo nimepoteza, lakini after kupoteza ndio nimekuwa sababu, lakini kitambulisho mbona nisipate? Na unakosa na story inaisha. Hiyo ndio kitu utakuwa tukijadiliana hapa ndani ya bunge. Tunajua Ule mzee ana kitambulisho na huyu ana kitambulisho na huyu ana kitambulisho. Tunaulizana, mbona mkakosa vitambulisho? Lakini wakati wa uchaguzi ukikaribia, vitambulisho ni kwa wingi. Kwa nini tungoja wakati wa uchaguzi? Kwani kuna Wakenya wamekuja wengine? Si ni wale wale? Haki ni tufanyiwe tukiwa tuna vote, tufanyiwe tukiwa hatuvote. Unanielewa? Kama ni kitambulisho, huenda ikakuwa ndio inakuzuia kufanya kazi pahali, lakini unakasiwa na chifu kabisa, usije ukapata kitambulisho.
Watoto wamesoma, they are graduates, wako nje. Unaona mtu anakaa kwa ofisi mpaka miaka inaisha, kijana anaulizwa experience. Where do I get that experience if I'm not employed actually to get that experience? Sasa huyu mtoto atasoma akae nje miaka 200 angoje experience, na amesoma. If he's a doctor, ameenda university, you have graduated, you have come out as a doctor. You have been honored a degree of a doctorate. You come out as a doctor. You are supposed to go and work. Why do you ask me experience? Where do I get it? Hiyo, this is what we want to ask our Kenyan people. Hiyo mtu mnasema ati miaka uende uongeze miaka 100. Sasa mimi nitazeeka kwa nyumba nikingojea hiyo miaka 100, na kama umenishinda miaka 2, mimi nitangojea miaka 100 niende kufanya kazi wapi? We want to see our graduates getting employment immediately after graduation because they have been honored. When you have been given a degree, that is, you have been honored. Wanakwambia you have graduated. So what is the sense of graduating and you tell me I go out for experience? Where do I get it?
Unakuta saa ingine vijana tuko wenyewe, vile mzee amesema ni muweke nguvu. Vijana tuko, baba ametusomeza, umeenda university, umemaliza. Kutoka hapo uko na digrii zako tu, wewe unabebanga kwa bagi hivi, uko na digrii zako unabebanga kwa bagi hivi, lakini kazi haupati. Swali ni je, yule mzee ako pale ako na miaka 70, atoki pale ndio wewe upate kazi, akwambii njia vile unavaa kupata kazi. Tunataka serikali hapo napo ituangalilie, ione hawa vijana wako chini, ni nini wanavaa kuwa, ni alama gani wanavaa kuwa nayo, kama ya masomo wako nayo, na walituambia uongozi ni vijana wa kesho, lakini bado akiwa na ile makaratasi hapati kazi. Tunataka kuuliza, kwani ni saini gani wanatakanga tukuje? Ni mzuri tukuje tukiwa na pesa tukubalike, na hata nikiwa sina pesa nikubalike, juu serikali ndio inatuambia soma, after kusoma unaandikwa. Sasa unasoma, ukimaliza kusoma kazi yako ni kuzungukanga mtaani. Hapo napo tukitaka watu angalilie. Wale vijana unasikianga mtu ametengeneza kitu yenye haiko hii Kenya, wanaendanga wapi? Unasikia hapa karibu, kwanza nitumie hapa Kimende. Unasikia Kimende kuna kijana ametengeneza stima yake, inasabu huyu na yule mwingine, lakini after kusikia kuna kijana ametengeneza stima yake, hiyo story inafikanga hapo. Huyo kijana sisi tungekuwa tunaletewa yeye, mara nyingine tunaambiwa kijana wenu huyu mwenye kutengeneza stima sasa anamiliki hii kampuni, mbona asiwekwe nguvu? Mnangojea muweke wazungu nguvu mkiwa umeacha Mkenya hapa. Unasikia saa ingine kijana yenu hapa ametengeneza gari, lakini imagine gari inaenda kununuliwa India, gari mnatumana inabebwa na meli ndio ifike wapi? Kenya. Lakini huyu kijana wenu hapa alitengeneza gari, amungepea support kukuwa kuna gari ya Kenya. Mnataka kusema Kenya mzima hawa wasomi wote wanasomanga, wanasoma, wanamaliza, karibu wamalize masomo, hakujawahi patikana hata mmoja anaweza okoa Kenya wakuwe na gari yao. Na wako wapi? Mbona wafunikwe? Kijana ako na kipawa, kijana amezindua kamradi kake kutengeneza kiatu. Kiatu ni ya nguo, lakini kiatu ni ya nguo. Imagine mtu anapewa nguvu na Mungu na ujuzi mkubwa sana, anatengeneza kiatu ya nguo, alafu hiyo kiatu after muda ati hatuonangi hiyo kiatu tena. Mimi hata nakuanga leo mwenye anatengeneza kiatu ya nguo aniletee ninunue, lakini sasa simuoni tena. Hao vijana ndio tunauliza, ingiwezekana serikali itafute pahali ituambie wale vijana wanataka kuunda vitu zao tofauti na zile zinakuanga, basi ile uwanja unaona umekaribishwa. Kama mimi ningekuwa mmoja, sababu mimi ni mmoja wa wao, ukiona nikiwa naongea hivyo sana, mimi nilimletea toilet mobile. Toilet mobile. Mwenye anajua hapa Uthiru, hapa naona toilet mobile ilikuwa na ikasaidia watu, lakini sikuona wakuniambia kijana umefanya kitu ya haja.
Lakini niliona wenye wanaambia ile toilet mambo inatoka Russia, niliona wenye wanasema hii ndio inafaa. Kwani hii yenyu hamwezi taka nyinyi mkuwe na yenyu? Wa Russia watakuja kutafuta yenyu lini? Ama kazi yenu ni kujanga tu za nje, za Kenya zinakuanga gani? Hapo ndipo tunataka vijana wenye wako na uwezo na wenye wamepewa akili na Mungu kutengenezewa uwanja ikiwezekana.
We are still young. To take that opportunity. Let us create our own job opportunity. Sisi wenyewe tunaweza. Ndio hiyo gava ikikam, inapata sisi tuko hustle. Wakitaka kupatia bribe unawaambia hapana, I know my rights and my votes. Tunafanya hivyo juu ya nini? Tunakula kitu kidogo, tunauza kura juu ya tuko msoto. But sisi wenyewe tunataka kutegemea wale wasee ambao hataki kutujenga.
Mungu, ni jioni njema, tumekutana pamoja wote. Angalia vile tumekutana ya siku ya leo Baba, tuko pamoja na wewe Baba. Angalia shetani ambaye itatuangalia mbele yetu, tunaikemea katika jina la Yesu apate kushindwa. Baba, tunasema ni asante. Bariki hii jioni ya leo Jehova, kila mtu anatoka anaenda kwa nyumba lake Jehova. Baba, angalia ndani ya nyumba lake Baba, ukosefu yote ambayo imekosekana Jehova umpatie Baba. Angalia utupatie nguvu kila mtu Jehova. Baba, angalia tena tukikutana next Sunday ya Jehova Baba, tukuwe pamoja wote Baba, sifa na utukufu ipate kurudia Baba. Nasema ni asante, unilinde na usidi kulinda kila mmoja wetu Jehova. Baba, nasema ni asante, bali Jehova zidi kutuombea katika jina la Yesu Kristo mkombozi, amen.